Lakini wanauliza Arsenali iko wapi? Wakiangalia moja, mbili, tatu, wakati mwingine hawatuoni. Tukaja tukapotea hata katika Champions League, tukawa hatuonekani. Lakini bado Arsenali sisi tukawa tunajua sisi ni miamba. Kwa hivyo unapojua wewe ni mwamba na watu wanakufahamu wewe ni mwamba, nini unachokifanya? Hata wakati ambapo ni msimu mbaya kwako, unafanya jitihada msimu ujao waonyeshe watu kwamba wewe ni mwamba. Kweli uongo? Kuna wakati fulani huenda ikawa Nyambaria iko wapi? Hatujawaona. Nyambaria nini kimefanyika nini? Minong'ono na fununu na kila kitu kikakuwepo. Lakini tunapojua sisi ni miamba daima, basi tunawaambia jamani, tupeni muda kiduchu tu twaja. Jamani, mwambie mwenzako muda kiduchu tu. Twaja, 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 eh? Alafu jamani, Nyambaria Boys mpo? Nyambaria Boys mpo? Naam, nyinyi si kama wale, kuna timu fulani ambao husema tupo twaja, lakini msimu kwenda msimu rudi hawaji. Mnawajua eh? Sitaki, kwa sababu sitaki kupiga mawe, sitaitaja ile timu, lakini watu wameitaja. Sasa sikiza eh? Mwaka jana mtihani umefanywa, si kweli? Watu wakazungumza wakasema, nini kimefanyika? Kumbukeni kwamba kabla ya mwaka jana, mwaka juzi Nyambaria walikuwa nambari ya kwanza. Ukweli uongo? Naam. Na sasa nakumbuka mwaka jana nikizungumza na wanafunzi wa kidato cha nne nikawaambia kwenda juu ni jitihada, lakini kusalia juu ni jitihada maradufu. Mwambie mwenzako, lakini kusalia juu ni jitihada maradufu. Kwa nini jitihada maradufu? Kwa sababu kila mmoja anataka kuwa juu, si ni kweli? Na wewe ambaye uko juu, yule aliyo chini anang'ang'ana kukuondoa pale juu. Ndio maana kusalia juu ni jitihada maradufu. Na hata hili si swala kwamba sijui mimi naja hapa na swala la kifantasia, hamna. Darasa lako kuna wakati umeibuka nambari ya kwanza katika hisabati, lakini unaweza ukaniambia kwamba kweli kaka Bahati, kushikilia ile nambari ya kwanza katika hii shule si rahisi, kwa sababu kila mmoja anang'ang'ania ile nafasi, si ni kweli? Na nakumbuka ulipotoka shule ya msingi ulikuja hapa na alama nzuri zaidi, wengi wenu mlikuja na alama 400, lakini ukaja hapa ukipeleka ripoti nyumbani, mzazi anashangaa, shule ulikotoka ulikuwa huvuki nambari 5, hapa ukajikuta ripoti unapeleka wewe ni nambari 600. Naam. Wewe ni nambari 600. Kwa nini? Pwagu amekutana na pwagu. Siwaona eh? Ulikuwa pwagu kule ulikotoka. Sasa umekutana na pwagu mwingine kutoka kwingine. Sasa ili usalie kuwa pwagu, unahitaji maarifa ya ziada. Muulize mwenzako, I say, una maarifa ya ziada? Mwambie kuna mapwagu wengi katika taifa la Kenya. Ili kuwapiku lazima uwe na maarifa ya ziada. Napenda sana. Nimeshamaliza kauli ya kumwambia mwenzako. Kasisi alipokuwa yuendelea hapa na kuwapa nafikiri elimu ile ya kiroho, nilikuwa nimeketi kitako hasa katika sehemu ya nafikiri majilisi kule, na nilisikia mkisoma kitabu fulani na mkawa mnazungumzia swala la misimu, na akawaambia kwamba kuna wakati ambapo sasa huo msimu unahitaji kuwa na mtagusano wa ziada na Mwenyezi Mungu. Na akawaambieni kwamba msimu huu ni msimu wa kufanya mambo tofauti kabisa. Nafikiri namna ulivyokuwa unadurusu muhula ulipoanza sivyo unavyodurusu wakati huu, sio? Nikikukuta kwamba wewe ni mwanafunzi kwa sasa unadurusu kwa kubeba mabuku, madaftari tokea kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa sasa, basi utakuwa hufanyi mambo tofauti. Sasa hivi wakati wa kudurusu, kudurusu kwako ni kupitia maswali na kujipima. Arsenali tunakwenda kucheza kinyang'anyiro dhidi ya PSG. Tunajiandaa vipi? Tunafanya mazoezi uwanjani tukijipima. Kama ni mikwaju ya penalti, tunajiuliza, je, iwapo tutapata mkwaju wa penalti, nani atafanya kuutinga ule mkwaju? Kwa hivyo kama ni Saka, Wakati mwingine tunaweza tukamnyang'anya Saka kwa sababu pengine katika huu msimu Saka amekuwa anapoteza mikwaju wakati wa mazoezi, tukampatia Trossard na Trossard pengine akakwenda akafunga kwa sababu ameimarika. Nini ninachosema? Ulikuwa wewe si mpiga penalti muhula ulipoanza watatu, lakini kutokana na mazoezi ambayo umefanya KCSE imefika, wewe sasa umefuzu kupiga penalti. Mwambie mwenzako umefuzu kupiga penalti. Muulize, lakini utatinga au utazuazua? Yaani, I say, natumia analojia ya kabumbu kwa sababu najua asilimia kubwa hapa nyinyi ni wapenzi wa kabumbu, sio? Hebu angalia katika acha nimtumie huyu bwana, timu yako kule Uingereza ni gani?
Manchester United.
Aha. Mimi mashetani wekundu, sio? Sasa yule bwana mwana mashetani wekundu, yeye tuseme tumchukulie kwa mfano, yeye ni nani? Yeye ni Bruno Fernandes, sio? Sasa uwanja wote wa Manchester United mashabiki wamefurika, ni fainali ya kombe la FA. Manchester United dhidi ya timu gani? Dhidi ya Liverpool. Au tuwape mahasimu wao Manchester City. Wanaogopa eh? Sasa tuwape Liverpool, sio? Kisha Fernandes na mpira, Fernandes na mpira. Sasa pale yule atakuwa anafanya kutangaza yale matangazo, anaitwa ni Peter Drury, ambaye ana Kiingereza kizuri eh? Sema, oh my God, oh my God, it's Manchester United again conceding a penalty in 90 minutes. This is a minute that they should just score the goal and have the cup within their cabinet. Kisha wanasema, and now goes Fernandes Bruno. Bruno anakwenda. Mashabiki wote wametia jicho kwa Bruno. Wote wameshika nyoyo zao mkononi. Bruno ndo yule anakwenda nyuma, anakwenda mbele. Tatu. Tayari mmejua Bruno anakwenda wapi eh? Wewe I say, nakwambia Bruno asipofunga lile goli hata familia yake huenda itavamiwa. Ukweli si uongo? Ukweli sio? Mwambie mwenzako tuko fainali. Umepewa mpira. Utatinga au mashabiki watanuna? Haya. Lakini muulize swali moja. Umekuwa unafanya mazoezi ya kufunga penalti? Haya. Sikizeni bwana. Mna somo la sayansi kimu hapa, sio? Naam. Naona kuna kaka mmoja mwanandondi anarusha sana masumbwi pale. Naam, nitakuja katika ulingo wako pia nitatumia analojia ile. Sasa wanasayansi kimu mpo? Wanasayansi kimu mpo? Naam, katika mchakato wa upishi, jamani, kaka njoo, wewe wajua kupika? Hujui kupika? Nani anajua kupika hapa? Aje. Mpishi hodari yuko wapi? Yuko wapi? Njoo, njoo, njoo. Mpishi hodari yupo. Aje, aje. Nyambaria Boys mpo? Nyambaria Boys mpo? Angalia jirani ambaye anaonekana anaogaoga. Mwambie bwana, huu si wakati wa oga. Naam. Naomba mniruhusu niwe na taasubi ya kiume. Naomba mniruhusu kauli yangu iwe na ubabe dume. Mwambie jirani, woga umeumbiwa kina dada. Mbona unaonekana kana kwamba unaogopa mtihani? Naam. Kwa hivyo nikisema Nyambaria Boys mpo, tupo bwana, ile sauti nisikie. Nyambaria Boys mpo? Mpo? Nyambaria Boys mpo? Mpo? Mnaogopa nani? Hakuna eh? Mnaogopa Alliance Boys? Alliance Girls? Kenya High?
Hakuna kitu cha, hakuna cha mwambie mwenzako hakuna kipya. Manake hata mkiwa wa kwanza mwaka huu tayari Nyambaria Boys wamewahi kuwa wa kwanza, si ni kweli? Kwa hivyo hakuna kipya. Kwa hivyo turejee pale tunapostahili kuwa, ambayo ni nambari gani? Nambari ya kwanza bwana, ndio sisi, sio? Wanafunzi wa kidato cha nne watahiniwa, naambiwa mko 709. Ukweli uongo? 709 watahiniwa. Na hebu angalia, wanafunzi 709 wote twende chuo kikuu, si ni kweli? Tukijaza vyuo vikuu vya Kenya, tujaze vyuo vikuu vya kimataifa, sio? Kuna bwana mrefu sana hapa aliokuwa kiongozi, aliokuwa nafikiri sijui captain mwaka jana nikija, yuko wapi? Alikuwa kidato cha tatu, jamaa mrefu sana hivi. Ndio, ndio. Naam, ndio huyu bwana. Nakumbuka sana, mimi utazama kuna kitu alichokisema mwaka jana ambacho mimi hurejelea katika ile video kusikiza na pia kuwapa wanafunzi wengine wamsikize. Naam, nikumbushe jina. Samuel Geoffrey. Sasa huyu kaka alisema katika unene wa hali ya juu, alituambia, and you know when Mr. Onyari came here, he told us, he made us very confident, and then he told us, we are not even competing for local universities, we are competing for international universities. Ndo kauli yake huyu bwana. Nadanganya sidanganya? Ukweli kabisa. Na kama mimi sikiza sitarajii huyu kaka nimpate University of Nairobi, sitarajii nimpate JKUAT, sitarajii nimpate Egerton. Natarajia nimpate wapi? Haya. Nyambaria Boys yupo? Haya, tumsikize bwana. Yeye anatuambia anakwenda chuo kikuu.
Mwalimu, kasisi, mgeni wetu, wanafunzi wenzangu, hamjambo. Kwangu Mungu akipenda, kwanza nipate alama ya A points 84. Tunyamaze, tafadhali. Kwangu naazimia kwenda kwa chuo kikuu kinachoitwa Princeton University. Princeton. Yeah. Iko Marekani.
Haya, makofi kwake. Na umesikia anakwenda chuo kipi? Princeton University, sio? Haya, kuna jamaa amesikia prison. Hakusema prison, akasema Princeton. Kaka, Princeton University iko wapi? Marekani. Makofi kwake bwana. Nilitarajia anaambia Botswana. Naam. Sasa sikia. Naam, watahiniwa wa Nyambaria mpo? Alivyosema yule mtahiniwa, lazima mwanafunzi mtahiniwa awe na lengo, awe na hasa tamanio, na lile lengo lifanye kumpa msukumo, si ni kweli? Kinachompa msukumo yeye ni nini? Princeton University, sio? Anapodurusu Kiswahili, naomba tutulie. Jamani, jamani, jamani. Wanafunzi wa shule ya kitaifa inayoonewa wivu hawapigi kelele wakati Kaka Bahati anazungumza. Nyambaria Boys mpo? Sasa kile kinachompa msukumo yule bwana, kuna jamaa wako pale nyuma, nisipokuona Mungu anakuona. Haya. Kile kinachompa msukumo yule bwana ni Princeton University. Anapokuwa anadurusu Kiswahili katika bongo zake, anadurusia chuo kipi? Princeton University. Muulize jirani, nini kinachokupa msukumo katika huu mtihani wa KCSE? Na muulize unafanya mtihani ili uende wapi?
Alex, unafanya mtihani wa KCSE ili uende wapi?
Harvard.
Alex anafanya mtihani ili aende Harvard. Na usitoe jibu kunifurahisha. Kama unafanya mtihani ili uende kuwa mkulima, sema tu kaka Bahati nataka kuwa mkulima. Kama unafanya mtihani wa kitaifa umalize uende kuwa jambazi, niambie tu nataka kuwa jambazi mimi. Kwa hivyo lazima ujue unaenda wapi. Sio? Mimi hata niwaambie leo nimesafiri toka Nairobi asubuhi kuanzia saa 12. Lakini siku zingine huwa sisafiri kuja Kisii kila asubuhi saa 12. Sasa jana nilivyolala, hata nilivyolala nililala tofauti. Mimi hulala saa 7, jana nimelala saa 4. Kwa nini? Kwa sababu nilitarajia kuamka mapema kujiandaa kuja Kisii. Si ni kweli? Kama singekuwa na lengo la kuja Kisii, ningelala mpaka saa 3. Si ni kweli? Kilichoniamsha mapema ni kwa sababu nilikuwa na lengo. Ndio maana mwanafunzi mtahiniwa, na si mtahiniwa tu, katika maisha bila malengo basi tumepotea. Malengo ndiyo yanayotupa msukumo. Malengo ndiyo yanayotupa hata namna ya kuelekeza hulka zetu kwa wenzetu. Leo hii mimi ni mtoto wa kiume, nimeoa na mtoto wa kike kama mke wangu. Pindi tu nilipomwoa, hata tabia zangu za hasa namna mizaha mizaha ninazofanya na watoto wa kike wengine nilikata, kwa sababu yule mtoto wa kike ana wivu sana. Akiniona mimi napiga mzaha na watoto wa kike wengine, jamani atanipa talaka. Waona eh? Aha. Naam. Kwa hivyo kuna mambo yanayotuelekeza hasa namna ya kutenda mambo. Namna unavyojiendesha wakati huu sio namna ulivyokuwa unajiendesha ukiwa kidato cha kwanza. Ukweli uongo? Kwa hivyo umesalia. Kuna baadhi ya wanafunzi nafikiri mmeonja mtihani tayari, wanafunzi wa muziki, wanafunzi wa Kifaransa, si ni kweli? Na Kijerumani. Wengine wenu wa tarakilishi mtaonja majaliwa juma lijalo, nafikiri Alhamisi na Ijumaa. Kisha wengine tutaanza. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba tuna kama siku 7 zimesalia, kisha tuingie pale katika ulingo wa kufanya ule mtihani. Na nimesikiza yule kasisi wetu akituelekeza, wote waliozungumza pale, japo sikuwa hapa kwenye ukumbi, nilikuwa nasikia nikiwa kule nje, kwamba ni wakati wa kufuata maagizo. Mwambie mwenzako kufuata maagizo. Fuata maagizo. Na hata kuna sauti ilitoka hapa nikaisikia nikiwa nje, nikaambiwa kuna mwanafunzi mwaka fulani alikula kangumu ngapi? Alikula kangumu ngapi? 20. Nikasikia alipasuka, sijui walipelekwa Kisii level 6 wakapasuliwa. Sasa jamani, mwambie mwenzako pia, huu ni msimu wa kuchukua tahadhari. Waswahili wanasema nini? Chukua tahadhari kabla ya nini? Tahadhari kabla hatari bwana. Kwa hivyo hebu angalia. Na pia nilisikia wakisema hata waliombea watu watahini, wale watahini watakaosahihisha mtihani wenu, nilisikia wakiombewa pale. Kwa nini examiners wameombewa? Kwa sababu bwana, wewe unaweza ukafanya mtihani wako vizuri sana, lakini karatasi yako ikaangukia katika mtihani ya examiner ambaye ni mlevi, amelewa siku ile, haoni chochote, yeye anakupa alama anazotaka. Kwa hivyo lazima pia aombewe kwamba siku ile hata kama ni mlevi, akipata karatasi yako awe na gongo ha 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 ha. Naam. Kwa hivyo hebu angalia. Mwambie jirani yako pia, huu ni wakati wa kuwa na amani na kila mtu. Naam. Hebu sikiza. Mimi nimekuja hapa leo kusema na Nyambaria Boys, ni kweli? Sasa kuna mwanafunzi hapa mmoja anaweza akawa mtundu wa nidhamu kwangu, na mimi nikatoka hapa na kinyongo. Badala ya kwenda kumwombea mema, nikawa na mlaani safari yote nikirejea Nairobi. Yule mwanafunzi huenda akafanya kupasi ule mtihani, lakini asipasi kwa kiwango alichotarajiwa kwa sababu ya laana alizopokea kutoka kwa Bahati, kwa sababu ya utovu wa nidhamu alionyesha. Kwa hivyo huu ni msimu, hata mtu akikukanyaga kwenye vidole, mwambie tu samahani, tukutane Januari. Kwa hivyo hata usini mwambie tu jamani kaka, mimi sitaki tugombane, tugombane Januari. Naam. Kuna mtu hapa anaweza kuanzisha vita na wewe akutoe meno au akuvunje mkono.
Na wewe huwezi kuandika ule mtihani, si ni kweli? Naam. Kwa hivyo sema ni msimu wa kuwa na amani na kila mtu.